Ah, yes, Kabugi.
Karibu.
Umekuja eh?
Eh.
Haya, karibu sana.
Eh. Huyu ni babangu. Dad, huyu ni rafiki yangu anaitwa Njeri.
Haujakuja peke yako?
Eh.
Eh, habari yako?
Huyu ni
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
friend yangu.
Karibu sana.
Hmm?
Asante.
Eh.
Acha mchezo, kaa hiyo, kaa tumpatie security.
Eh? Oh, oh, ni ya security.
Kaa hiyo side. Hata wamekuita nani?
Hmm? Anaitwa Njeri.
Jerry.
Njeri.
Ni rafiki yangu.
Umetoana wapi na hii kijana?
Huyu tunakuwa marafiki kutoka kitambo.
Si ni best friends.
Best friend.
Na utaacha niulize, hebu tuendee kala kitu.
Eh?
Tuendee tu maji.
Sawa, sawa.
Ye, kuja na maji eh?
Eh, eh.
Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Haya, sasa mimi na mimi ndio huyo unasikia.
Eh, kiasi, huyu ni babangu, huyu ndio Njeri dad.
Uta have to behave kidogo eh.
Oh.
Behavior is paramount in this house, okay?
Okay.
Yes, get us something, okay? Umesikia sasa?
Mm.
Sasa unasema wewe ni wa mtaa gani?
Kabete.
Ni Kabete. Wewe ni wa hapa Kabete. Unajua wakati nikiwa mdogo Kabete nilikuwa mtu wa hiyo area. Lakini wakati mambo sasa nikajenga huku nikatoka hapo. Sasa na unajua mambo inaweza, sijui hiyo yako ni gani? Niko na ingine hapa, sijui unaweza niwekea namba ya simu ile wakati Kabugi hayuko na mimi na
Ah, dad. Nini hakuna juice alafu maji nikaa ilikuwa imepotea.
sina si uangalie ile kuna kaile kauji power nilikuwa nimekuja nayo.
Eh.
Si uweke kwa microwave kidogo.
Oh, unataka ujipawa kweli?
Hawezi mind, si ndio?
Yako sawa, alikuwa amekula.
Mletee hiyo kauji power.
Uko unataka ujipawa kweli?
Tafadhali mletee hiyo.
Hiyo.
Na Kabugi kidogo, anyway mletee hiyo, hiyo yetu tutaongea baadaye.
Sawa, sawa.
Yes. Yes, so tulikuwa tunasema hiyo kanamba unasema ni 07.
Mm?
Ama huoni kama namba ya simu.
Ah, dad, ni kama mama alikunywa ujipawa.
Eh?
Ni kama mama alikuwa amekunywa hiyo ujipawa. So iliisha.
So hivyo haiko.
But si ilikuwa poa, wewe hatutaki kitu. Ah, alikuwa ameshiba. Alikuwa ameshiba.
Na mikono mnashikana kwani si unasa kuna kitu zaidi ya urafiki?
Ah, ni friend yangu tu tunashikananga mikono. Ah, ni friend.
Kwa sababu mambo nilisema ikipita hapo unaniambia mbele.
Haijapita, haijapita.
Okay?
Haijapita dad.
Sawa, sasa nilikuwa naona kuna karipoti ulikuwa uende unichukulie kwa, unakumbuka pahali unanichukulia karipoti?
Baba Kang'ethe. Hayuko leo, nilikuwa nimepitia hapo mchana.
Unajuaje hayuko?
Hayuko, nilikuwa nimepitia mchana.
Uko sure hayuko?
Wacha nichungulie kama amefungua.
Hebu chungulia kwa mbali kwa ni kama yako.
But sidhani amekuja.
Yes, na uchungulie vizuri kwa makini. Ulikuwa umenipea tu 07. Hiyo.
Ah, huu ni mimi ni msichana mdogo. Hata naweza kuwa mtoto wako.
Kwani unakasirika?
Ni nini Njeri?
Kwani ni huyu msichana ninaona kama yuko na fujo eh?
Eh?
Na hebu tokeni. Toka nitolee huo msichana hapa. Huyu msichana hako na behavior haijanifurahisha.
Ni nini dad? Ni rafiki yangu tu.
Msichana ameniomba namba hapa, ananiambia nimpatie namba, anataka namba za wababa.
Wewe ndio umeniomba namba. Kwani unadanganya mtoto
Anataka namba za wababa.
Dad.
No, can you get out of my house?
wako?
No, can you go? Leave. Yes. Just go. Acha vitu.
Ah, mama.
Haya, my son.
Mambo. Uko poa?
Hello. Niko vizuri.
Niko poa pia.
Haya. Umekuwaje na baba yako leo?
Umekuwa poa.
Kwani ni nini cha?
Nini na nini?
Haya. Hello. Hello.
Hi. Hi.
Yeah. Karibu.
Ah,
Wamekupatia maji, chai, something?
ni rafiki yangu hata anatoka mama. Alikuwa anatoka.
Eh, eh.
Anaitwa nani huyu rafiki yako?
Mama alafu, mama
Eh.
Njeri.
kuna kitu nataka kuambia, kuna kitu nataka kuambia.
Eh. Oh, kuna jambo.
Eh.
Unaitwa nani kasichana? Uko na haraka na uko mrembo, umeipakwa hizi butu.
Mm.
Unaitwa nani?
Njeri.
Unaitwa Njeri.
Eh, sasa ndio nilikuwa nasema.
Unajuanaje na huyu kijana wangu?
Ni friend, ni rafiki yangu.
Best friend.
Haya, ni best friend yako.
Mama, acha mama nitakwambia kitu.
Yes.
Alikwambia mimi ndiye mama yake. Wewe ulimwambia mimi ndiye mke.
Tumeongea sana na yeye na yeye sasa alikuwa anatoka.
Mumu na nani? Na huyu.
Nitakwambia kitu,
Ah, Kwani umeenda haraka aje? I just came back from work, you see.
Mam,
Nini ndio nakuaga na kaduka kasirio.
mam, mam, mam.
Alikuwa amekwambia?
Mm.
Nitakwambia kitu kuhusu dad.
Na ni sawa, alikwambia ninakuwa na kaduka kasirio.
Hakuna kitu iko.
Anyway, ni sawa. Utakuja lini tena?
Tamleta.
Okay, nitakupikia mapocho.
Atanileta. Asante mama.
Eh, karibu tena.
Asante.
Kabugi.
Eh, apendi mapocho though.
Eh, wacha nitafungua.
Eh.
Kabugi.
Eh.
Una musio.
Eh, amesikia.
Ah, musio basi Kabugi.
Sawa.
Si ukimusio. Eh, sawa jali.
Sawa.
Haya.
Bye.
Tulu.
Kasichana kazuri sana hako nikakabugi.
Atakora kou.
Eh,
Nikiondoka unawacha hata your son alete girls hapa.
Hapana, alikuja naye akaniambia ni rafiki.
But I know that is your happiness.
Ameniambia ni rafiki.
Kuona skati kipita pita hivi si ndio furaha yako.
Nimewapatia advice sana hapa.
Umewapatia advice? Umemwambia nini?
Nimewapatia advice sana.
Unakubali aje my son alete msichana huku?
Mam, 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 mam. Mam, mam, dada alikuwa anaomba girlfriend yangu namba.
Nimewaambia marriage before sex ama ni gani hiyo?
Mam, dada alikuwa anaomba girlfriend yangu namba na alikuwa anataka kumchukua kwa wake na alikuwa anaambia girlfriend yangu ati hata hapendi mamangu, ati atampenda kukushinda.
Unasikia, unasikia, unasikia mambo, unasikia vitu wameanza kusema.
Alikuwa anamwambia ati atampenda kukushinda, mam. Ah, dad, fungua simu yako kama haina 0702 uone. Fungua simu yako.
Fungua hiyo simu.
Dad, fungua simu yako. Fungua simu yako.
Sikuamini. Si ulikuwa umeolewa juzi na rafiki yangu?
Fungua simu yako. Ndio hii, ndio hii, dad, ndio hii.
Simu gani hiyo?
Wacha.
Ndio hii 0702.
Simu gani?
Na unajua mama alikuwa anamwambiaje? Alafu msichana anamwambia Yesu umeoa nini nini, anasema I am with my wife because of my children but I love you more. Alikuwa anamwambia hivyo.
Oh, uko kwangu kwa sababu ya watoto.
Ah, kwani
Sinaweza kupatia watoto basi mwende mkakae na wewe.
you are ganging up against me?
Me, I'm not ganging against anybody. Anybody, I'm not gang.
Have you heard my side of story?
Yeye alikuwa na gang against me.
Okay, what's your side of the story? Shut up. Can you shut up? Okay, thank you for you are recording.
Yes. Yes.
Thank you. I got the information. Na wewe?
The side of story is ameniomba namba.
Eh.
Ah.
Nani amekuomba?
Mama, mtu alikomboa namba, toa simu tena, toa simu tena.
Go wewe wako, go wewe nakujua hivi kama abahaida my hand.
One thing about me, I'm attractive, which is a fact. We can't run away from that. Can we?
So what are you trying to tell us?
So ameniomba namba, akaniambia,
Amekuomba na wewe ukampatia. Na wewe ukampatia.
Ameniambia
Umempatia la hasha ama ndio? La ama ndio?
sasa nikiombwa namba na msichana nisumbie.
Umempatia. Na wewe uko soga hivi.
Dad, niseme kitu kingine ulimwambia, niseme kitu kingine ulimwambia dad.
Soga.
Niseme kitu kingine ulimwambia. Mama, nikwambia kitu kingine alisema.
Can you shut up? Munastakiana kwangu mimi, mmesikia mimi ni president.
Mimi sina makosa.
Na wewe nani alikupatia ruhusa ya kwenda kurokota every girl unaokota na huko stage ya mwisho ni kwangu nyumbani?
Wakuje kuniomba namba, wakuje kuniomba.
Nani? Na wewe kila wewe sio venye uko mzuri. Si juzi ulikuwa umeolewa na my best friend huko. Sasa hii ndio umerudi. Si ndio umerudi juzi? Hata pesa zake ama ndio nini imeisha kwake? Ama kale kagari kake kamekwama.
Mama, ulisema nitafute.
Si ulikuwa passenger princess? Shut up. I know you, you're my husband.
Now, so your husband becoming handsome is now a crime.
We have been together for so long. I knew niliolewa na wewe because you are good looking. But these days you have become just any man's anybody.
Yes. And the good looking continues.
Na wewe can you atuta tutiguikaniria nawe kanua mbere ya mwana. We will not throw each other mouth in front of the baby.
Sawa sawa.
Na wewe ũgũthiaga kuoya ciana ciene ũrehe gũkũ
Eh, mama. Mama.
Yes.
nĩkĩ? Why were you getting the girl?
Yes.
Mama, ulisema nitafute wasichana wa church.
Kabugi, since now you finish college,
Stop.
Si ulisema
Stop.
you think now you can bring the girl.
nitafute wasichana wa church. Ni YCK, ni YCK.
Huyo hakai wa kanisa.
Dad, si amekwambia ni YCK.
Woo! Yokani, huyo si wa kanisa.
Amesema kitu kama hiyo.
Nitaenda
That girl is not for the church. Unamwambia nini utamletea?
Nilikuwa namwambia
Kama unasikia sijasikia Kabugi.
Ni msichana ya kanisa.
Sijasikia.
ni wa kanisa.
Msichana wa kanisa amejipaka miromo anakaa ni kama mnyonya damu.
Kanisa katikati.
Huyo.
Ni YCK, ni YCK mama.
Nimependa hizi hata hizo mimi unajua zinameremeta ndio maadui wangu wanionee mbali.
Na amesema baba yake ni cardinal.
Lakini hapa.
Eh, baba yake ni cardinal.
Baba yake ni pale kwa kanisa.
Kwa nini sasa tena unamtetea?
Baba yake ni cardinal.
Si, ni
Kabugi, I warned you about girls. Okay, sijasema usidate, but why do you bring girls here?
Mama, sasa
Huna pesa za kuwapeleka dates?
nitaleta boys.
Huko hidden jams? Yeah.
unataka walete vijana?
Nitaleta boys.
Ati utaleta nini?
Mafriend wangu kina Kang'ethe. Wale.
Utawaleta wapi?
Ah,
See?
Na you bring where in whose house?
sitawaleta.
So where do you start?
Sitawaleta, siwezi waleta.
Where do you start?
Utaleta boys kwa nini?
Ah, sijasema hivyo.
Hmm?
Na si wewe na hii mdomo yako imesema hii.
Ah.
Kabugi, wacha nikwambie. Since umemaliza college, you make an idea of what you want with your life.
Yes.
Together?
Yes.
Is either it's girls or you go ladder ladder with the boys there. Si nimesikia juzi mumeonekana huko munaita Aluta. Aluta ni gani?
Hata sijui.
Haujui, lakini mlionekana Aluta.
No.
Washa.
Kabugi, I have my birds everywhere.
Mama, nilikuwa karibu na Aluta.
Oh, kumbe unajua Aluta.
Nasema labda nilikuwa karibu.
Kumbe unajua Aluta. Kumbe na juzi nilikusmell, you were smelling alcohol. Macho yangu on you. Sasa umeamua uniletee msichana.
Sitaenda tena.
In my house.
Yes, no.
In my house. Si ndio?
No.
Na sasa venye nimeona nikitoka unakafunika na nini?
Ah, sikumfunika.
Na kakati.
Nilikuwa nakufungulia.
Na can you shut up?
Nilikuwa nakufungulia curtain.
Can you shut up? Unanifungulia kwani mimi ni getereni siwezi jifungulia niingie. Umesikia mimi ni forklifter?
Kabugi, unapenda drama.
Mimi ni forklifter, mimi si earth mover. Sawa sawa?
Unapenda drama.
Unasikia? It's either you shape in the house and you decide to live with me, or you shape out, you go live with those wahuni. Tuhamwe.
Hakuna
Tuhamwe.
Kabisa.
msichana akitembea.
Bas, na Kabugi tiga kuga ũhoro wa tũcitana, najua uko na namba ya huyo msichana. Nĩngũkũnyitũkia. I do not eat my words. I will not talk you. Nawe ũmenye ũrĩa tũgũikarania nawe. Maũndũ nĩ merĩ. Tauma ũthiĩ ũkaruge supper. Najua huku hakuna kitu mmepika. Nikiwachaga huku na baba yako hakuna kitu mnafanyaga, na hata najua githeri hauko umepika. Si utoke uende kwa wasichana wako? Si nilikwambia siku hizi sitakuwa nakuuliza. I have nothing. You know you look good. Unadhani wewe ni mali safi.
Yes.
Unazeeka.
Yes.
Unazeeka na hauna urithi wa kuachia watoto.
But before then, wewe niachishe pepe.
Unazeeka. Ni unazeeka.
Yes.
We mukuru.
Wewe umenipigisha juzi wewe.
We mukuru.
Niki urahũrithia.
We mukuru.
Niki urahũrithia.
You are old. You are old.
Juzi ukanipigisha wewe.
Very old.